Pokea ushauri huu wewe ambaye unatarajia kuingia katika ndoa na wewe ambaye uko katika ndoa. Kuna mambo ambayo ningependa kila mmoja wetu akaweze kuyazingatia. Maneno haya machache labda yanaweza yakakusaidia katika maisha yako, au yasipokusaidia wewe yanaweza yakasaidia na mwingine. Kuna vitu ambao ni vya muhimu kwa wale ambao wanatarajia kuingia katika ndoa na walio katika ndoa tayari. Kuna mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia. Kumbuka chanzo cha maisha yako. Hiyo ndio kitu cha muhimu. Kumbuka chanzo cha maisha yako. Chanzo cha maisha yako ni mwanzo wa maisha yako. Kwa mfano, ni wapi ulikozaliwa au ulilelewa katika mazingira au katika hali ya aina gani. Ulizaliwa katika mazingira ya aina gani, na pia ulilelewa na watu wa aina gani, ulitunzwa na watu wa aina gani. Katika maisha ya mwanadamu kuna watu ambao ni wengi duniani. Mungu ameweka watu tofauti tofauti ni kwa ajili ya kulea na kutunza maisha yetu ili tukaweze kufika katika hali ya watu wazima. Na ndiposa unapokuwa mtu mzima unapata ufahamu ya kutaka kuanza maisha yako katika ndoa, maisha ambayo ni ya jamii. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao wamelelewa chini ya ulinzi wa wazazi wao wote wawili, wengine wamelelewa na baba na mama wakiwa pamoja, wote wakiwa wazazi. Wengine wamelelewa chini ya ulinzi wa mzazi mmoja tu, pengine ni baba au ni mama peke yake, pengine ni kwa sababu ya ndoa kuvunjika, pengine ni kwa sababu ya kifo. Wengine nao pia wamelelewa katika ulinzi ambao ni wa baba kambo au mama kambo. Kwa hivyo katika hali hiyo utakuta ya kwamba pengine ndoa ilivunjika, mzazi akaolewa mahali na ukalelewa na baba ambaye ni kambo. Huenda pia ndoa ilivunjika, mama akaondoka, au pengine bwana, pengine aliachana na mama, pengine mama akaolewa kwingine, ikawa ya kwamba umelelewa na mama kambo. Baada ya mama yako kuondoka, labda mama mwingine aliweza kuolewa na ikawa ya kwamba unalelewa na mama kambo. Na katika hali yote hiyo ndio chanzo cha maisha ya kila mmoja wetu. Kuna wengine pia walilelewa chini ambayo ni ya babu au nyanya, walilelewa na babu na nyanya. Kuna wengine walilelewa na nyanya peke yake, kuna wengine walilelewa pengine na babu peke yake, labda pengine wazazi walikuwa hawako kabisa, labda kuna jambo lilitokea likabidi ya kwamba wataishi pamoja na babu na nyanya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba katika hali hii yote ambayo tunaiona, kuna wengine pia ambao wamelelewa chini ya mjomba, wengine chini ya shangazi. Yote pia yanatokana na maisha wazazi wao, pengine waliaga wote, ikawa ya kwamba hawana mtu ambaye angependa, mtu ambaye angewalea. Kwa hivyo wanaamua kulelewa na mtu mmoja au watu wa jamii wanaamua kuwachukua. Kuna wengine pia wamelelewa na ndugu zao, wengine wamelelewa na dada zao, na hao watu wote tunaona ya kwamba wanaitwa ni walezi ambao wameweza kuwalea katika maisha yao. Na hao watu wote tunapowaona ni watu wa muhimu katika jamii. Kwa hivyo hata unapojivunia ukubwa ulio nao au unapojivunia umekuwa mtu mzima, kuna mahali ambapo umetoka. Kama watu hao wangeamua kukukandamiza, wangeamua kukuangamiza, wangeamua kukutesa, hakika haungeweza kufikia mahala kama hapa ambapo hupo. Na hata kama kuna mambo ulikuwa unayapitia mazito au mabaya kutokana nao, lakini Mungu alikuhifadhi akakulinda, na aliona ni vyema uwe katika mikono ya watu kama hao ili ukaweze kufikia umri huu ambao uko nao. Kwa hiyo tunaona hao walezi wote ni wa muhimu katika maisha yako wewe. Ni wa muhimu kabisa katika maisha yako, na historia ya maisha yako pia inakuunganisha pamoja na wale walezi wako ambao walikulea katika maisha. Haijalishi ya kwamba walikulea vizuri au walikulea vibaya. Watu hao wote ni wanastahili heshima, wanastahili kuheshimiwa, wanastahili pia kupewa shukurani kwa yote ambayo walitenda katika maisha yako. Ndoa imeunganisha watu wawili tofauti tofauti ambao wamelelewa sehemu tofauti tofauti, na watu hao wamekuja na tabia tofauti tofauti na zimeunganika pamoja. Kwa hivyo ni kuomba Mungu ili awasaidie katika udhaifu ambao kila mmoja ametoka nao kwao, wakaweze kujisalimisha na zaidi yoyote kuruhusu Mungu kuanza chanzo kipya katika maisha yao. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata kama kuna makwazo ulikuwa nayo katika malezi yako, yaondoa hayo makwazo, na zaidi yoyote jua ya kwamba ilikuwa ni njia ya kukusaidia wewe ili ukaweze kuwa mtu ambaye ni wa muhimu vile unavyojiona kuwa wa muhimu, na imefika wakati unatarajia kuingia kwa ndoa au uko tayari katika ndoa. Tunaona ya kwamba katika wanandoa ambao wako katika ndoa, usikubali ndoa kuwa chanzo cha kutoheshimu au cha kuchukia au cha kutenganishwa na watu waliokulea katika maisha yako ukafika mahali ambapo hupo. Hata kama kuna ubaya ambao pengine walikuonyesha maishani, ukausahau ubaya huo, na zaidi yoyote endelea kuwatendea yaliyo mema. Kuna baraka ambazo pia Mwenyezi Mungu ameziweka kupitia kwao, au ndio wamekuwa wazazi wako, ndio wamekuwa walezi wako. Kwa hivyo kuna baraka, maneno ya baraka ambayo pia wanaweza wakanena kwa ajili ya maisha yako na Mwenyezi Mungu akayatimiza. Na pia kuna maneno ya laana ambayo wanaweza wakanena juu yako na yakatokea kwa sababu wamepewa uwezo na Mungu kuwa wazazi wako na walezi wako. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo utachungana nalo katika ndoa yako, jambo ambalo ni la muhimu. Na kitu gani kinaweza kikasababisha labda ukachukia watu wa kwenu, ukachukia watu wa kwenu, au pengine unaweza ikatokea kwa mume wako, anaweza akasababisha ukosane na watu wa kwenu, akakuwekea mipaka ya kuwachukia kabisa na kuwaona hawafai. Na pengine mke pia anaweza akakuwekea mume vikwazo ili ukaweza kutengana na watu wa kwenu na uwaone sio kitu, na uone ya kwamba umefika, na uone ya kwamba ni ndoa peke yake na uhitaji msaada wowote. Kwa hivyo tunaona ya kwamba iwapo utaamua katika maisha yako kuwadharau na kuwachukia na kuwanena mabaya kwao, kunena kwao, tarajia nawe pia wewe hayo yote unayoyatenda au unayowatendea nayo pia yataweza kukupata katika maisha yako. Kwa nini yatakupata maishani? Jua ya kwamba wewe pia utakuwa mlezi wa watu. Utakuwa wewe ni baba, utakuwa wewe ni mama. Itafika wakati wewe utakuwa ni babu, utakuwa ni nyanya, utakuwa wewe ni shangazi wa mtu. Hata saa hii wewe ni shangazi wa mtu, wewe pengine ni mjomba wa mtu. Na itafika wakati pengine labda utakuwa baba kambo wa mtu au utakuwa pengine ni mama kambo wa mtu. Kwa hivyo jua ya kwamba ni vyema ukaweze kusaidia watu hawa, na iwapo utakuwa kinyume nao, hayo yote yatakupata, kwa sababu nawe pia utakuja kudharauliwa kama mjomba, utadharauliwa kama baba, kama mama, utadharauliwa kama nyanya, kama babu, utadharauliwa pia kama ndugu au dada. Kwa hivyo ni vizuri tuombe Mungu atupe hekima na maarifa, ili tunapokuwa katika ndoa zetu tukaweze kuheshimu watu hawa. Wakati mwingine kufumba na kufumbua, ndoa huvunjika, na ikabidi wakumbuke tena wale watu wako uliowadharau, ulioona wafai, na zaidi yoyote ukainukia upande wa mke, ukainukia upande wa mume, na maisha yakawa hivyo. Kwa hiyo mtumaini Mungu, tegemea, linda ndoa yako, heshimu mahali ulikotoka, na Mungu atakuinua zaidi. Barikiwa.